Yes, lakini majira ya saa 1 kamili za jioni ama za usiku, wekundu wa Msimbazi Simba wamemtambulisha Jonathan Sowah kutokea Singida Black Stars kama mshambuliaji. Kwa hiyo Leonel Ateba pamoja na washambuliaji wengine Dese Mukwala wataungana na Jonathan Sowah kwenye eneo la safu ya ushambuliaji ili kuiongoza safu ya ushambuliaji ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa sasa tuelekee kimataifa na kwenyewe tujue kitu gani ambacho kimetokea usiku wa hii leo. Sayari ya michezo kimataifa, bila kupoteza wakati, tunaanzia kwenye klabu ya Gor Mahia. Imemtangaza Charles O'Connor kuwa kocha mkuu kutoka Ghana na atahudumu kwa mkataba wa miaka 2 kuanzia hii leo. Meneja huyo wa zamani wa Ghana ama timu ya taifa ya Ghana Black Stars atakuwa na uzoefu mkubwa, kwa maana kutoka kuwa kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Ghana na amesajiliwa na Gor Mahia. Bila shaka kila ambacho tumekishuhudia msimu huu si Gor Mahia wala Tusker wakifanya vizuri kwenye mbio za ubingwa.
Chukua ubingwa.
Yes, kwa maana ni FC Leopard na ndo kitu ambacho nataka nikipate Azizi kutoka kwako.
Yes.
Pengine Gor Mahia kila ambacho kimewakumba msimu uliopita, wameamua kutafuta kocha ambaye mwenye CV kama hii, kwa maana aliwahi kuhudumu kama kocha wa kikosi cha timu ya taifa ya Ghana, lakini tumemshuhudia akitua pale Kenya kwenye kikosi cha Gor Mahia.
Nafikiri kwamba soka la Kenya sasa hivi baada ya wao kuondolewa ile adhabu ambayo alipewa, nafikiri waenda kubadilisha mtazamo sahihi ama taswira kwenda kufanya vizuri. Mfano tu rahisi, angalia katika kikosi cha timu ya taifa ya Kenya, Benni McCarthy ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Kenya. Yule kocha wa Harambee Stars raia wa pale Afrika Kusini, kapita kwenye timu mbalimbali, timu kama Manchester United kafanya pale kama meneja. Lakini pia tazama Gor Mahia ambao wamekuwa wakitazama katika njia rahisi ya kuweza kutangaza soka la mpira wa pale Kenya. Msimu kadhaa iliyopita wamekuwa wana performance nzuri sana. Kama unakumbuka msimu, nafikiri msimu huu walipigwa nyumbani na ugenini dhidi ya National Al. Nyumbani walipigwa goli 3-0 licha ya kwamba mechi walipeleka saa 9, lakini bado mambo yakawa magumu. Mechi ya kule Misri wakapigwa nyumbani na ugenini. Lakini kwa kila ambacho kilitokea msimu uliopita, FC Leopards kuchukua ubingwa wa Kenya, wametazama kwamba hapana, tunahitaji kuibadilisha taswira mpya ya Gor Mahia.
Ndio.
Na kitu pekee ambacho naweza kawa na kisapoti sana kwamba mwekezaji mpya ambaye anawekeza katika kikosi cha Gor Mahia, baada ya Gor Mahia kurejea katika ushindani wa ligi ya Kenya, kitu cha kwanza kuna baadhi ya vitu ambavyo alivinunua. Alinunulia gari nzuri ambayo itakuwa na safiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini baada ya hapo akajaribu kufanya baadhi ya investment ya baadhi ya wachezaji, akanunua wachezaji kutoka kwenye baadhi ya mataifa. Kuna sasa hivi wamemshusha kocha ambaye ana sifa nzuri. Ukitaja timu ya taifa ya Ghana kwenye miaka ya nyuma, tutahitaja katika taswira njema ya kufanya vizuri. Unajua tuna Ivory Coast, Cameroon, Ghana, Algeria, Morocco. Sawa, ni timu ambazo tunaziheshimu sana, Misri. Lakini kwa miaka ya nyuma Ghana ile ya mwaka 2010, lakini Asamoah Gyan, lakini yes, ambazo zilifanya vizuri.
Yes, kwa maana ni miongoni mwa timu za taifa, yani Azizi, kwa hapo kwa Ghana ukizungumza taifa kutoka Afrika la kwanza kufanya vizuri kwenye kombe la dunia utalitaja ni Ghana, kwa maana walifanya vizuri, lakini kwa bahati mbaya walishindwa kwenda hatua ya nusu fainali ambapo 2022 kwa maana ya timu ya taifa ya Morocco aliandika historia hiyo.
Ilikuwa ni Ghana. Asamoah Gyan. Morocco aliandika historia.
Kwa hiyo mambo yako namna hivyo, lakini huko barani Ulaya nikujuze kila ambacho kimeendelea kutokea. Ligi kuu ya nchini Uingereza ama EPL itaanza kutimua vumbi mnamo Agasti 15, wakati La Liga, ligi kuu ya pale Hispania, itaanza kutimua Agosti 15. Bundesliga Ujerumani ni kuanzia Agosti 22. Serie A kule Italia Agosti 23. Ligi 1 ni Agosti 15, wakati ligi ya mabingwa barani Ulaya ama UEFA Champions League ambapo bingwa ni PSG msimu huu itaanza Septemba 16. Azizi, kwa uchache michezo ya kirafiki tumeishuhudia. Je, ina afiki moja kwa moja kila ambacho tutaenda kukishuhudia kwenye ligi? Kama timu ipo bora tangu kwenye pre-season, tunaweza tukaitazama ligi zinapoanza ikawa bora zaidi.
Nafikiri ni kutokana na timu ambayo anaenda kucheza nayo. Kwa mfano tumeshuhudia timu kama AC Milan, timu kama Bayern, timu kama FC Barcelona.
Lakini pia na Liverpool amekuwa akicheza na timu kutoka Japan, timu kutoka bara Asia, timu ambazo hizo ukimekuwa tukizitazama katika mashindano ya Asia Cup ambao mara mia hizi timu imekuwa hazifanyi vizuri. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa baadhi ya timu ambazo zimecheza mechi ngumu, kwa mfano juzi jana tumeshuhudia timu ya Arsenal akicheza mechi dhidi ya Spurs, lakini pia tulishuhudia Manchester United akicheza mechi dhidi ya Bournemouth. Kwa kuna namna ambavyo na alishinda, yes, Arsenal jana akapoteza.
Na alishinda mabao 4.
Kwa kuna baadhi ya mechi ambazo zinakupa taswira njema kwamba kuelekea msimu ujao utakuwa aina gani. Mfano tu rahisi, baada ya jana mechi ya Arsenal dhidi ya Spurs kutamatika, kocha wa Arsenal Mikel Arteta aliulizwa swali na mwandishi wa habari kwamba unaiona joto ya dabi ya jiji la London kuelekea msimu ujao?
Kwa maana azizi ya kikosi cha Tottenham Hotspur na hata nilizungumza jana kwamba ni vigumu sana kuona Tottenham Hotspur akiruhusu ama akipoteza dhidi ya Arsenal.
Yes, kwa sababu jana akapoteza.
Yaani ni mahasimu wao wa karibu kwa kila ambacho kimekuwa kikijitokeza, na nimeona hata kwenye dirisha la usajili Joao Palhinha wamemuongeza kwenye idara ya kiungo.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye moja kwa moja nafikiri kuna namna ambavyo ataenda kuboresha kwenye idara ya kiungo. Msimu uliopita kitu ambacho kiliwasababisha Spurs kumaliza hadi zile nafasi ya 17 nafikiri kwenye msimu uliopita, moja kwa moja ilikuwa ni majeraha. Majeraha kwa wachezaji wao wengi sana, ndo hata kwa Manchester United kuna kitu walipitia kipindi kigumu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo kama utakuwa na kikosi kipana, moja kwa moja mchezaji huyu akiumia mwingine ana recover kwenye ile eneo na watakuwa bora kwenye kila ambacho watakuwa wanakihitaji. Kwa hiyo mambo yako namna.